Niachie. Niache. Niache.
Ah, nimekuwaje tena? Gusa. Hebu ngoja kwanza. Ngoja gusa. Gusa, mwachie huyu. Hebu mwachie. Mwachie gusa.
Unatazama nyumbani kwangu.
Gusa, ngoja ngoja. Huyu ni
Niachie.
Zekolela.
nimekuwaje?
Mkanye mwanao, utakuja ni wewe mtu hapa kijijini hapa.
Kisa
Kwa nini unatembea na mke wangu?
gusa.
Tulia mama.
Baba huyu muongo bwana.
Unafanya hivyo kwenye kijiji kuchukua wake za watu.
Mimi karibu nimesimama naye tunatembea naye.
Itakuwaje usimame naye utembee naye? Sasa twende zetu nyumbani.
Tena mkanye.
Twende nyumbani.
Hebu niachie kwanza.
Ngoja, ngoja mwache.
Tulia, niachie mwana.
Ngoja kwanza.
Niachie.
Pigana na mimi. Njoo. Kama wewe una nguvu njoo pigane na mimi. Angalia.
Mkanye mwanao mzee Kolela.
Nimkanye nini?
Mzee Kolela mwanao huyo.
Angalia wewe. Angalia sana. Usichezee ukatuona kama sisi ni watu wadogo.
Mwambie asirudie tena.
Jifunze. Angalia sana. Twende.
Endapo anaporudia tena namtoa kichwa.
Angalia.
Kumbe nimetembelewa na ugeni. Soja, karibu. Mnisamee maana nilienda kuchota maji. Karibu sana Soja.
Usijali Zatiti, na mimi ndo nimekuja sasa hivi, lakini sio mkaaji. Nimekuja kumwombea ruksa Awenda mara moja, si unajua kipindi cha kuelekea chuo kinakaribia.
Wala usijali, hilo limepita. Lakini simngesubiri chakula kwanza ndipo muende.
Usijali Zatiti, tutakuja kula baadaye tukirudi.
Haya, kiukweli nafurahi sana Soja unavyompenda mdogo wangu. Nendeni, haina shida.
Haya dada, sisi tuende. Soja, kwani unanipenda?
Awenda, kiukweli sina sababu, ni hisia tu za moyo wangu, nashindwa kujizuia. Awenda, kimsingi nikisema nikupende kwa rangi nzuri ya tamaduni za Kiafrika ulionayo. Awenda, inawezekana siku moja ukapata ajali ya moto, ukapoteza ubora wa rangi yako, lakini bado nitazidi kukupenda. Awenda.
Kweli Soja?
Ndiyo Awenda.
Hivi kwa nini uniambia mapenzi ni mzani?
Awenda, kwa sababu mimi na wewe ni sawa kwa sawa. Awenda, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Nakuombea kwa Mungu.
Utakapoenda chuo ufaulu vizuri, uje utoe imani potofu kwa wanakijiji juu ya watu wenye ulemavu wa macho.
Baada ya hapo lazima nikafunga ndoa.
Mjomba, nilikwambia usipomsikiliza mamako katika hii dunia, unataka umsikilize nani?
Nilikwambiaje kuhusu huyu mwanamke shetani mwenye laana?
Shikamoo mama.
Sitaki shikamo yako. Mwanamke mwenye laana wewe.
Hivi mjomba, ni mara ngapi tunakukataza kuhusu mwanamke mwenye laana? Unataka kuharibu masomo yako?
Mama, mimi sioni tatizo, lakini huyu pia ni binadamu.
Hey! Sasa baba nakwambia, chagua moja baba. Kuondoka na mimi mama yako nilokuzaa ama kubaki na huyu kipofu ukatafuta mama mwingine uko mbele ya safari.
Dada, hakuna kuchagua moja. Mjomba, tunaondoka.
Mama, lakini naomba nirudishe kwao, hapa ni polini. Mama, mama, hasa atabaki na nani mtoto wa watu hapa?
Mjomba, tunaondoka.
Nataka nimrudishe nyumbani mama.
Ondoka bana, twende.
Mama. Mama. Mama.
Soja.
Awenda.
Amka mjomba, twende.
Soja.
Hasa atabaki na nani hapa mama?
Soja.
Mama, awenda.
Soja.
Awenda. Awenda.
Ndio umeniacha Soja mimi. Mimi na nani? Soja. Soja ameniacha. Soja ameniacha peke yangu.
Dada, asitoke huyu mpaka kesho nitapohakikisha anafika stendi, anakwenda zake chuo. Tumeelewana dada?
Sawa.
Tumeelewana?
Sawa.
Basi nifungulieni nikamchukue nimpeleke kwao.
Hakuna kumpeleka. Kwani wewe ndio ulomfanya awe kipofu?
Gusa, kitendo kilichotokea kwako, umefanya kitendo kibaya sana. Gusa mwanangu, kwa nini umefanya hivi? Nataka uniambie Gusa, kwa nini inakuwa namna hii?
Baba, mimi na Linda nilianza naye muda mrefu kabla ya Doto. Hilo swala kijiji kizima wanafahamu. Doto yeye amekuja amemuoa. Lakini mimi na Linda tulikuwa na mahusiano tayari.
Kwani hujui kama Linda ameolewa? Unasimama naye vipi? Nataka uniambie. Ona, kukaa kimya kwako kwamba wewe umetenda kosa, ndio maana umeshindwa hata kujibu. Achana na hayo, uishi vizuri. Ngusa, sitaki ufanye mazoea tena na mke wa Doto. Kuanzia leo nisisikie, nakwambia mimi kama baba yako.
Lakini jirani, kosa sio kwa Ngusa peke yake, hata kwa Doto kwa Linda naye. Doto mwanangu, hiyo tabia ya kushikana na mwenzako kutaka kupigana, hiyo tabia sitaki nisikie tena. Mimi nakwambia kama mimi mama yako, na kama hutonisikia hayo, na huyu mwanamke bila kumwacha utakuta na matukio makubwa, si haya tu. Vinginevyo ikishindikana, muache huyo mwanamke, utafute mke mwingine, kwa sababu utakuwa kila siku anawagombanisha.
Nasema hivi mama, kabla sijamwacha mke wangu hapa kijijini patamwagika damu.
Si unamwona maneno yake? Tunayasuluhisha na nitisha atanimwagia damu itamwagika.
Damu ya nani sasa?
Ni hasira tu hizo.
Ndio azungumze maneno kama haya.
Ni hasira tu.
Kweli. Sasa wajua jirani, sisi tumesuluhisha hawa watoto. Naomba wapeane mikono mbele yetu ili iwe ishara njema katika maisha yetu na watoto wetu. Peaneni mikono. Gusa, mpe mkono mke wa Doto.
Sasa nimpe mkono wakati tumesema mimi namtongoza huyo.
Nasema ni ishara ya imani kupeana mikono, sio kwamba ukimpa mkono ndio unatongoza. Kupeana mikono ni kutongoza. Mpe mkono, mpe mkono. Kusa, kupeana mikono ni ishara ya imani, inamaanisha kwamba imani yetu imekuwa moja. Nisisikie mnavurugana tena kwa haya, mtanitambua, mtajua kwamba mimi ni nani ndani ya kijiji hiki. Nitawatandikeni wote kwa taarifa yangu. Tena ondokeni, sitaki kuwaona hapa. Tokeni hapa, tokeni! Mnageuka geuka nyuma nini? Wakorofi nyinyi. Jirani, vipi mambo yetu bwana? Naona unanizungusha zungusha mwenzangu kama umenisahau. Vipi, inakuwaje?
Jirani nawe. Tumemaliza mambo ya watoto na unaanzisha mada nyingine tena. Mbona sikuelewi?
Jirani, tutizamane vizuri, basi ndio namna hii mwenzangu.
Habari yako dada? Umetoka wapi? Unaelekea wapi? Dada, hapa ndipo kwa dada yako Zatiti.
Asante kaka, nakushukuru. Mungu akubariki.
Asante sana.
Dada Titi, dada Titi, kaka asante.
Asante dada.
Mungu akubariki sana. Asante. Dada Titi, dada Titi, dada Titi, dada Titi, dada Titi.
Ah, umetoroka umeenda huko huko kwa kipofu wako eh? Na kufuata huko huko na mjomba wako.
Dada, nimefurahi sana leo. Usingekuwa kipofu ningekuoa.
Kuonyesha njia kwa dada yako. Hiyo hapo. Nyosha moja kwa moja. Hapo ngoja niondoke, nifunge mlango niondoke. Sije kuwa matatizo.
Odi. Awenda. Awenda. Awenda.
Soja, unajua umenikosea sana. Umenikosea sana. Ni tamaduni za wapi hizo? Unaenda kulala na mdogo wangu aliyakuwa haujafunga naye hata ndoa. Umenikosea sana.
Kwani Awenda hajarudi?
Kwani kuna nini? Na Awenda iko wapi? Mbona shangaza?
Nakuja.
Soja! Soja! We Soja!
Awenda, naomba unisamehe. Sio mimi, mama yangu.
Mimi nishakusamehe. Najua ni makosa ya macho yangu. Ndio maana yote yanatokea haya. Ni wote ukipofu wangu mimi.
Maneno yako yananiumiza moyo wangu. Naomba usizungumze hivyo Awenda.
Jana ulivyoniacha, alitokea mkaka, niliamini atanisaidia, lakini ikawa tofauti. Alinipeleka kwake, lakini alinibaka.
Binadamu watu wabaya sana.
Kwa nini umesema hivyo?
Haukumuona mtu yoyote huko ulikotoka toka ambaye aliongozana huyu binti?
Hapana, sijamuona. Kuna nini?
Da, wamembaka huyu binti hapa wakati maskini ya Mungu haoni.
Mimi sijamuona.
Sawa, nashukuru kaka.
Soja, mbona sauti unayoisikia ni kama mkaka alinibaka?
Hapana. Unajua binadamu fikra, sauti zinafanana. Twende tu nyumbani.
Habari zenu?
Pole sana Awenda. Dada yako wakati anatoka kwenye kuni aligongwa na nyoka. Kwa bahati mbaya akafariki. Kwa hiyo msiba upo kwa mwenyekiti. Kwa kuwa nyie hamna ndugu, msiba utafanyikia kwa mwenyekiti. Soja, mimi naelekea kuchukua ngozi, wewe utaongozana na Awenda kuelekea kwa mwenyekiti. Soja, ina maana dadangu amefariki. Yeye ndio alikuwa tegemezi langu. Nitabaki na nani mimi? Kijiji kizima hawanitaki. Nitaenda wapi mimi? Nisaidie Soja.
Usijali Awenda, tuko pamoja.
Je, nisaidie mimi. Je, mimi. Soja, nisaidie. Nisaidie Soja mimi. Nitakufa Soja, usiniache mwenyewe. Nitakufa mimi. Soja, nisaidie. Wataniua. Wataniua hapa.
Soja, unataka lazi? Tukufulie nguo. Tukufulie nguo.
Basi mjomba, tusikie huko.
Twende chuo. Twende.
Unakwenda wapi?
Naenda kuitafuta amani.
Awenda. Wapi sasa unaelekea? Uone kama utapotea.
Siwezi nikapotea kwa sababu sijui ninapoelekea. Nitafika tu.
Awenda, vuta subra. Ndila. Lakini tumsaidie.
Awenda, nenda ulipokuwa unakwenda. Nenda. Na wewe, haya, twende.
Awenda. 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 Sofi. Nisubiri.
He, Soja, umerudi? Tuliambiwa umeenda shule.
Ni kweli nimeshukia njiani. Ila usimwambie mtu yote kuwa nimerudi hapa. Nimekuja kumchukua Awenda kwa ajili ya kwenda naye mjini. Napata tabu sana hapa.
Umechelewa. Mimi nilikutana na Awenda akiwa anaelekea kwenye msitu wa nyika. Nilijaribu kumkataza lakini alikataa kata kata.
Sofia, msitu wa nyika ni hatari sana. Umeshindwa kumzuia?
Haikuwa rahisi kumsaidia. Si unajua mimi mwenyewe naishi kwa watu. Nitamani sana kumsaidia ila ilishindikana.
Sawa, nashukuru sana Sofia. Acha mimi niende kumtafuta.
Soja! Soja! Soja!
Vipi Soja? Tuliambiwa umeenda chuo. Mbona uko hapa?
Ndila, naomba mniambie ukweli. Awenda ameenda wapi? Na kama mmemuua, naomba nijue.
Soja, Awenda huwezi kumuona. Ameelekea mbali. Na hatujui wapi ameelekea.
Ndila, naomba unisaidie kumtafuta kama hutojali.
Naelekea kuangalia mitego yangu. Naambiwa kuna mnyama amekamatikana.
Ndila! We Ndila! Awenda, sauti hii ikufikie popote ulipo, uwe hai ama umekufa, unatembea na moyo wangu. Nenda mama, Mungu akipenda tutaonana.
Utaulamba mwiko usisikia pambe. Utaulamba mwiko usisikia pambe. Utaulamba mwiko. Wewe mwanamke, wewe unaongelea unajilaza hapa kwa baba yako. Wewe nani? Bado unaona kwenye barabara inayopita mimi, wewe unajilaza. Nani nakuuliza? Sinaongelea
Kaka nisaidie.
nyoko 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 nyoko. Wewe nikusaidie hapa msikitini au kanisani? Sinaongelea usaidiwe. Wewe nani?
Nisaidie kakaangu.
Wewe unaonekana utakuwa jini au jambazi au nipati ng'oo mba imekula kwako mba. Shenzi,
Mi sioni.
unamaanisha nini? Ha? Tume hii msala ulisikia mtu hapa majaribu ndo hii. Usie kwa nini wewe usinichuze, usinichuze wewe. Kwanza wahenga wanasema wema ajali unipate mba mbuzi. Saidia, unanijua, unanijua,
Nisaidie kaka.
unanijua mimi naitwa nani? Lakini kimsingi muda mwingine wema baraka. Aya, hebu niambie wewe wema wako wa design gani? Wema wa design gani? Unanijaulia naongea na wewe na kupiga na chupa hii. Aya, twende twende haraka. Ng'ombe mwagasha ng'ombe nimeomba mwiko
Kaka njoo nichukue.
nyoko nyoko, kama utaki baki shetani unazaliwa na malingo. Twende bwana.
Sioni sasa.
Ah, twende nyoko. Wewe tena shika fimbo yako tuondoke. Kama umeno umekutia ukipofu, usisogelee, ndakupa kisipeni moja, ikupa kisipeni mbili, unaenda kuangukia mbali, unakufa. Unajua, tuondoke. Mwawacha ng'ombe mamba mwiko, nimeokota mgeni tena likipofu. Ng'ombe, utaulamba mwiko, mwogocha ng'ombe utaulamba mwiko, nimeokota mgeni aiwahusu labda domo kavyo fanya kabana na mlango mba nimeokota mgeni mwogocha ng'ombe. We twanga, acha umbea wewe, cheupe dawa umeingia. Nimeokota dodo dodo dodo, nimeokota dodo kwa mwembe wake. Nini kinaweza kutumbuisha macho nini? Ubebi liangalie, limelingia lingia, nimetoa chombo nimeokota utumbulia macho inahusu. Mimi kwanza safari hii polopolo kwa mweupe kavile papai bichi inahusu mba. Bebi, twenzetu na umbe wenu mtajiji mwaka huu.
Pole sana. Umepitia magumu mengi sana. Kiukweli historia yako imenisikitisha sana sana, lakini nikuahidi kitu kimoja, tutaishi pamoja hapa na nitakuheshimu, nitakujali, nitakuthamini kama dada yangu. Endelea. Alafu kingine, huna budi kuyasahau hayo yote uliyoyapitia, kwa sababu kila kinachokuja kwa mwanadamu kinakuja kwa sababu na kinaondoka kwa sababu. Mimi ninachokiamini, ipo siku moja utapata faraja kwenye moyo wako na utasahau yote uliyoyapitia. Umenielewa? Sawa. Mimi kama nilivyokuambia, naitwa Ngusa, lakini pia hapa naishi na baba yangu tu ambaye kwa sasa yeye yuko safarini, muda wote anaweza akarudi, lakini hiyo hata kama akirudi haiwezi kuzuia wewe tusiwe pamoja hapa. Wala usilie, usilie kabisa. Tutakuwa wote hapa na tutaishi vizuri kabisa. Na kwa sababu umeshaoga, ngoja nikakutafutia chakula kizuri uweze kula, alafu baadaye nikupeleke huko ukapunguze mawazo kidogo, sawa eh? Haya. Basi wewe pumzika hapa, dakika kadhaa tunakuandalia.
Kata vichwa, kula vitu. Ikiisha hiyo tunaongeza, imekuja na hela kununua baa nzima. Awenda kata vitu. Unajua kimsingi maisha ni kufurahi, maisha ni kuenjoy, sio?
Ndio.
Huyo anapenda kuongea kwa ishara, awenda kuoni, awenda ni kipofu, tuzungumze. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, Awenda, hii sehemu yakasaidia kupunguza mawazo. Mmesemaje?
Mawazo.
Sio sema mawazo, usinibanie pua. Mmesema kupunguza mawazo. Mmesemaje?
Kupunguza mawazo.
Wala. Unajua Awenda, wewe mwanamke mzuri sana, lakini shida yako hiyo macho, sijui wakati uko mtoto mpaka pilipili. Wewe usimwangalie mkuu na adabu na kupiga na mkongojo. Tamaa tamaa, mbwa mbuzi, pumbavu nani?
Acha biashara kipumbavu. Sasa demu tu.
Demu nani? Awenda demu pombe na kurudia mimi afu atabasa nikufukuza, nikufukuze wewe.
Sasa pombe nini pia mimi sina hela. Pia sina hela hiyo. Sasa
Awenda oni hela, awenda macho yake kipofu, aona mauzauza.
aushika vizuri.
Toa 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 vijela vyako hela, watoke mbele unatoka. Awenda piga vitu wewe. Awenda kata vyombo, achana naye, katumwa ile haikuhusu.
Oya, acha ujinga, kuna enzi hapa. Huyu demu wako.
Mimacho kaya yenye chungu haikuhusu.
Ona, huyu ana hela.
Tulieni, tulieni.
Ndiye vipi, hebu angalia huku wewe.
Wenda
Alafu unajua ni mzuri sana. Kuna hata huyu.
Angalia kidevu kwanza. Handsome mimi. Anga.
wewe mwachana naye, kwambia wewe kijogoo, tulia kwanza.
Shika hela wewe, acha ujinga wewe. Una hela? Mwili jikubwa tu na
Kijogoo atapasuka mtu.
angalia hela, ana hela.
Kijogoo unajua ninakupasua na chupa hii kijogoo, kijogoo.
Mlima wangu wetu shika hela, acha kazi. Una roti wewe, weka pombe.
Achia.
Mnazi.
Asaki mazoea, asaki mazoea.
Pombe ya mnazi shika hela wewe. Mama, amshika kwanza 2000.
Kijogoo aenda anataka wimbo, piga makofi.
Wewe mama, wataka maisha biashara.
Piga makofi. Awenda mzuri lakini kipofu. Hey!
Nani kipofu?
Awenda mzuri lakini kipofu. Hey! Awenda mzuri lakini kipofu. Hey! Awenda kata pombe usibebishe.
Taratibu, anakula ana hela kwanza huyo.
Kata pombe.
Huyo ana hela.
Maiza, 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 maiza usitoe.
Huyo ana hela. Ah, kuna panya huko ndani, kuna na panya.
Angalia anaweza kucheza. Angalia anaweza kucheza. Piga. Piga hiyo. Piga, piga, piga.
Naona
Awenda mzuri lakini kipofu. Hey! Awenda mzuri lakini kipofu. Hey! Twende wewe maisha isi.
Tunaenda.
Kama na fimbo leo ongoza njia mwenye shika hii. Twende wewe kidogo kuna zote enda shakwa maji hapa.
haina shida.
Enda. Ngoja malizie hii. Unajenga mambo mabaya mbaya.
Ngusa, jana mbona nilichoka sana? Ulinipeleka wapi?
Najua kulingana na hali uliyokuwa nayo una mawazo sana. Hivyo jana niliamua kukuchukua kupeleka kilabuni ukatoe mawazo kidogo.
Ha? Kwa jana nilikunywa pombe sio?
Sio ulikunywa? Tulikunywa pombe na tulilewa haswa, maana nilitumia akiba yangu yote kuhakikisha kwamba unafurahi.
Ngusa, mimi sijapenda. Sijapenda kabisa wewe kunywa pombe. Dadangu mimi alikuwa ananikataza mtu asitumie pombe. Sio nzuri kwa afya yako Ngusa. Lakini pia pombe inaitwa umaskini. Pia pombe inakubadilisha akili yako. Unaweza kufanya kitu chochote kibaya katika jamii. Sitaki kabisa unywe pombe.
Basi sawa, mimi nimekuelewa Awenda, naomba unisamehe sana. Nilidhani utafurahia, kumbe imekuwa tofauti. Na nikuahidi Awenda, watu wengi wamenikanya sana juu ya unywaji wangu wa pombe, sikuwasikiliza. Lakini wewe leo ulivyoniambia, na kuahidi hautosikia tena mimi nakunywa pombe. Naomba unisamehe.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Musa.
Nimekusamehe.
Vipi ndugu yangu?
Ah, niambie ndo Fresh, mambo naenda.
Ah, vipi? Ah, salama. Ah. Naona hapo. Eh. Sio mchezo. Ah, vipi?
Eh bwana poa.
Ndio.
Mambo vipi sasa?
Vipi, ndio mgeni ulioniambia?
Ndio huyo hapo. Anaitwa Awenda.
Vizuri sana.
Awenda. Hiyo sauti unayosikia ni rafiki yangu, anaitwa Ndorobo. Yeye nilimwambia kila kitu juu ya ujio wako, rafiki yangu sana.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu chai.
Haya. Yangu sawa.
Acha ujinga wangu.
Eh?
Anaenda shida.
Haya. Mimi naenda Ngusa.
Hayo shida.
Ah, naona mnajipigia wenyewe hapo. Ngusa.
Basi tutaonana baadaye kijiweni. Haya haya.
Haya, haya, baadaye.
Ni mcheshi sana.
Eh, vipi ulienda?
Nimeenda, nimemkuta hiyo kipofu wake, nimemchamba na nimemtia makofi hapo hapo.
We. Eh? Vipi Ngusa ulimkuta?
Ngusa sijamkuta, na wala ningemkuta nisingemuogopa. Kwanza mimi ndo niloanza kabla yake.
Yaani mimi nataka umkomeshe kabisa, nihakikishe pale anaondoka na ule kipofu wake. Wakazi gani pale ajaza tu watu?
We subiri, na yale macho yake mwaka huu lazima ataona.
Mimi nakuamini. Nataka umkomeshe kijiji hiki akiona akifai. Kwanza kipofu kama yule anakaaje kwa mfano?
Basi usije kumwambia mume wangu kama nimeenda kufanya fujo. Si unajua ugomvi wake lakini.
Wala usijali.
Nenda basi baadaye.
Usisahau kuniwekea. Nimekuja na njaa. Uniwekee miogo hiyo.
Wewe kakangu kwa kupenda kula, basi utaikuta.
Lazima.
Sogea. Sogea hapa. Sogea hapa kabla sijakuchinja na kukatakata vipande kijiji kizima wakashangaa. Kuja hapa. Naomba uniambie kilichokusababisha wewe kutoa kwa ngwaru zako hizi kuja kumtukana Awenda matusi aliyekuwa mimi na wewe hatuna mahusiano aina yoyote ni nini?
Hivi wangu sio una akili kwenye kichwa chako kweli? Hivi kwa akili zako kabisa unakuja unanisimamisha hapa kwa ajili ya yule kipofu.
Wewe mwanamke. Wewe ng'ombe wewe. Nitakukatakata masikio yako hayo. Aise, nitakujegeja sasa hivi na utajegejeka, umeelewa? Naomba iwe mwanzo na mwisho, ukome kuja nyumbani. Una mahusiano yako. Muache Awenda kama alivyo. Tena iwe mwanzo na mwisho. Sirudii. Siku nyingine nikuona umenyanyua hizi kwa ngwaru zako umekuja pale nyumbani wewe.
Panga hilo.
Nitakujegeja na utajegejeka.
Panga hilo.
Ndiyo panga.
Panga hilo, angalia panga hilo.
Kijiji kizima hichi kitanilaumu juu ya nitachokufanya wewe. Unanijua vizuri. Kwa nini unakosa adabu kiasi hicho mshenzi wewe?
Tumepigana, tumeweka kikao, kila mtu afanye mambo yake. Nimempata mtu wangu, unaanza kumfuatilia, inahusu? Na kuuliza inahusu kuleta kwa ngwaru zako pale inahusu?
Kuhusu hiyo kwio.
Kwio hiyo kwio. Unaambia habari za kwio na kwamba vitu vya msingi. Wewe mwanamke, wewe paka uliokosa mkia wewe. Nitakukata hicho kichwa wewe. Sikuja hapa. Sasa endelea kunifuatilia.
Nakufuatilia sasa.
Unajamini nini wewe? Nakwambia sitaogopa kumwaga damu. Bora umekuja.
Wewe unafanya nini hapa? Nenda nyumbani. Fanya haraka.
Naendelea na hiyo tabia yako. Umeelewa?
Utajua wewe.
Utajua wewe mwenyewe. Sura kama ukoko mpuzi wewe.
Wewe mwanangu naona unanifuatiliaga sana. Wewe si una nguvu? Unataka kumpige mke wangu? Sasa pigana mimi sasa. Pigana mimi nini? Pigana mimi.
Una akili kiasi gani? Mke wako amenivuruga na unakuja kunipandisha mashetani. Mwakinyo wewe. Bausa. Kapigana ngumi za kulipwa. Namwambia mke wako, nyie mnachonitafuta. Endeleeni hivyo hivyo. Wasi Mwakinyo, endelea.
Basi. Kwa hivyo mna nini? Ngusa kwa hivyo mwanangu.
Umetoka naye wapi? Umetoka naye wapi?
Hebu subiri sasa nikwambie, hebu subiri kwanza.
Umetoka naye wapi?
Sikiza, mimi sio kama mimi natembea naye. Mimi waniua unajua. Waniua.
Nakuua ndio. Wewe mimi nimekwambia unamchukua ridhaa yangu.
Mimi natembea naye tu, sio kama mimi ni mtu wangu yule, hebu nielewe basi.
Nimekuruhusu. Nimekuruhusu.
Mimi unazingua unajua.
Wewe kitu kufanya wewe, kichwa chako kitakuja nikipasue pasue. Uliniomba kama unatoka na wewe. Eh? Umemchukua kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya nani?
Tulia basi mwanangu.
Nitakuua wewe. Nitakuua. Umeelewa?
Ngusa, mimi nitatembea naye tu, sio kama
Unatembea naye kwa idhini ya nani? Wako huyu? Eh? Kama kuku tunavyotaka unamchukua chukua. Sipendi hiyo tabia. Urafiki wetu usije ukaharibika. Umeelewa?
Ngusa, ungenielewa basi. Mimi nitatembea naye.
Sitaki maelezo, umeelewa? Iwe mwanzo na mwisho. Mimi sipendi hayo mambo. Umeelewa? Au umefikia wapi?
Sasa hilo ndio jambo la msingi. Kuhusu ule mteja mimi nimempata na amedai kila ng'ombe atamchukua kwa 400,000.
Umenielewa? Na kuhusu mbuzi atawachukua kwa bei shilingi 30,000 30,000 30.
Nakuelewa.
Sasa utaangalia mbuzi 20 kwa 30,000 30 ni shilingi ngapi?
Wewe umeshindwa kumwambia ongeze hata 100,000 100,000. Umeona ng'ombe wangu, ng'ombe ni wakubwa wale.
Ngusa, mimi nimeongea naye kila kitu na amedai kwamba hilo swala la kuongeza mpaka mwenyewe uwepo. Hilo ameshaelewa, alikuwa anataka 350,000. Imefika mpaka 400,000. Sasa kinachoshindikana kitu gani ndugu yangu?
Sasa usimwambie mtu kama mimi nauza hawa ng'ombe.
Ndio umeniumiza sana.
Nyamaza, nakwambia nitakupiga sasa hivi. Unajua umenikila kiasi gani kuondoka na wewe. Usimwambie mtu kama mimi nimefanyaje? Toka.
Umeniumiza.
Huku pita huku, unarudi kule kufanya nini?
Sasa umeniumiza mwanangu.
Mimi nitakuwa kweli. Toka bwana. Hivyo basi, hautakiwi kumwamini adui yako hata kama anatangaza amani,
Kwa nini?
kwa sababu moyo wa mtu ni msitu, na kiuhalisia hakunago rafiki kati ya ng'ombe na kiboko, havipatani hata kidogo. Kwa hiyo naomba pia nawe ujifunze kupitia haya niliyozungumza. Umeelewa? Sawa. Sasa Awenda, kikubwa kilichofanya nikuite hapa nikupatie taarifa ambayo nahisi inaweza ikawa ni nzuri kwako. Bila shaka nilishawahi kukwambia kwamba natamani siku moja nikusaidie ili uweze kurudisha nuru za mboni yako, uweze kuona kama binadamu wengine. Kwa hiyo kimsingi nakupa taarifa kwamba nimeshaanza kufanya hatua za awali juu ya utekelezaji wa hili jambo. Mpaka muda huu nazungumza na wewe, nimeshafanikiwa kuuza mifugo yote ambayo nilitenga kwa ajili ya kuweza kukusaidia wewe uweze kupona macho yako. Lakini kulingana na uelewa wangu na uzoefu uliokuwa nao, haitowezekana mimi kwenda na wewe mjini kwa ajili ya kupeleka ukatibiwe macho.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Mimi nina rafiki yangu ambaye yeye amesomea masuala ya udaktari, rafiki yangu sana na namwamini.
Na nilijaribu kuongea naye juu ya tatizo lako, naye amekubali kunisaidia. Hivyo basi atakuja hapa, atakuchukua, atakupeleka katika hospitali nzuri ambazo zinajihusisha na masuala zima ya utengenezaji wa macho. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaenda na utarudi ukiwa salama, ukiwa unaona. Nitamkabidhi fedha zote na muamini, kuhusu hilo ondoa shaka Awenda, sawa eh?
Wewe una moyo wa kipekee sana, na Mungu akubariki. Natamani mboni zangu ziweze kuona ili niweze kukuona wewe, maana umenionyesha upendo wa hali ya juu. Nakushukuru sana.
Usijali, tuko pamoja wewe, kama nilivyokwambia, na Mungu akisaidia ukiona, na tutazungumza vizuri, sawa eh? Lakini kwa sasa tumwombe Mungu. Awenda, nimeshafika na yule mgeni wangu ambaye alikwambia yeye atakupeleka hospitali kwa sababu yeye amesoma masuala ya udokta. Dokta, karibu sana.
Okay.
Jisikie uko nyumbani. Sasa mimi nimeacha madumu yangu ya maji hapo.
Ndio.
Sawa, niliajaza. Naomba nisubiri kama dakika kadhaa hivi. Nikachukua madumu yangu, nikija hapa tujue nini tunafanya.
Okay, haina shida.
Sawa? Awenda kaa na mgeni nakuja, sawa?
Okay, haina shida.
Haya.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Nakuja sasa hivi.
Asante sana. Awenda, bila shaka sauti hii si ngeni masikioni mwako.
Hapana, sifahamu.
Awenda, usilie mama, imani yangu ipo siku utaona. Awenda, usilie mama, imani yangu ipo siku utaona.
We soja, sitalia tena, imani yangu Upo. Kwani umenitelekeza miaka yote hiyo? Kwani ulikuwa mbali na mimi Soja?
Awenda, mimi ni Soja. Sitaki mtoto ajue kama mimi naye tunafahamiana. Sawa eh?
Ah, dokta.
Ndio.
Sana.
Ah, bila samani ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, hapa mvua, kwa hiyo hebu tuingie ndani.
Ndugu yangu. Sasa mimi kwa upande wangu kila kitu kipo sawa. Mimi na imani kabisa hela nilizokukabidhi zinaweza zikatosha. Na hata kama hazitotosha basi tutawasiliana tuweze kuwa tunafanyaje, si ndio? Mimi niwatakie safari njema. Halafu magari huko tunaondoka asubuhi sana. Kwa hiyo nitakuamsha asubuhi sana kuweza kuwahi gari. Si ndio? Na nakuahidi dokta, kama ukifanikiwa kumpeleka katika hospitali ambayo Awenda atapona, sijui nitakupa zawadi gani, lakini tuyaache hayo, utafurahi sana sana sana. Wazee, tunda kwetu hayo. Ana chachu kidogo.
Asante sana.
Kijana unafanyaje hivi? Unakojoa kwenye mazingira ya watu humu? Hujui kwamba kuna maradhi? Unataka kuua kijiji kizima watu wape tu. Wewe unajikojolea, hakuna vyoo. Kwenye miji yetu hatuna vyoo. Unakojoa hapo, mtu mkubwa na akili yako. Je, nzi akitoka hapo akienda akiingia kwenye chakula chenu, mkifa nyote, mkipata maradhi yote yatasababishwa na nani? Huu ndio ustaarabu. Alafu mnasema oh, watu wa vijiji hivi wabaya, wakikutizama tu waumwa, wavimba tumbo. Hali yenyewe namna hii. Kijana, kila siku watu wanatangaziwa mambo ya afya, wanaambiwa kwamba angalieni mazingira, tumieni vinyesi vyenu kwenye njia ambazo zenye tahadhari nzuri. Ni vyoo. Angalia vijana, tunzeni mazingira. Huu ndio ustaarabu wa mji wetu. Mpaka tukemewe na watu kutoka nje watuone na sisi tuna akili. Mama yako yuko wapi?
Mama ameenda watu kuhusu harusi yangu.
Wewe unataka kuoa mke wa pili?
Ndio. Ndio.
Yaani mitala. Una uwezo gani mwanangu ya kuoa wake wawili? Una uwezo? Si unajijengea balaa.
Hapana mzee, yule mke wangu nimemwacha. Nimeamua kutafuta mke mwingine kwa sababu nimejigundua yule mke wangu si chaguo langu. Ananifaa mpaka nagombana na rafiki zangu. Hata alikuwa ananigombanisha na rafiki yangu Ngusa kwa ajili yake.
Asante sana. Umeliona hilo eh? Kijana, wewe ndio wa kuulinda moyo wako, sio vitu vingine.
Ndio mzee.
Mama yako akirudi, mwambie kwamba mzee Kolela anamtafuta sana. Mpe salamu hizo, mpelekee salamu mzee Kolela.
Sawa mzee. Sawa mzee.
Anakusema akupe mkono nani? Nikupe mkono? Umechelewa wewe, wakojoa pale vile ovyo ovyo, hata nidhamu huna na maradhi haya, mimi nishike mkono? Nimesoma. Angalia sasa. Shauri yako. Ngusa, ng'ombe zangu nasikia zote umeuza, hakuna hata moja, hata ndama hamna. Nini maana yake?
Mimi sikuuza baba, wanaonisingizia tu wa majirani. Mifugo kama nilivyokuambia imeibiwa.
Baada ya mimi kuondoka, kila kitu wewe umemaliza. Nimepata habari yako, nimesikia kwamba wewe ni mlevi sana hapa kijijini, umekubu.
Mali yangu. Hili litakusaidia nini? Niambie. Hii basi itanirudishia mali yangu.
Basi baba, mimi nimekosea. Naomba unisamehe. Nisamehe baba.
Sasa mimi ninakwambia Ngusa, mbuzi na ng'ombe hizi uliouza ni zako wewe. Sasa mimi ninakaa wiki moja tu hapa, tunaondoka wote.
Sasa tunaenda wapi tena baba?
Mtajua mimi, hutojua wewe. Lazima unipate ninalolitaka.
Sawa baba, lakini mimi kama nilivyokuambia kuna mdada ambaye nilimsaidia, nimemuokota, ameenda kutibiwa, tumsubiri yeye arudi hapa. Alafu ndo tuweze kwenda hiyo baada ya wiki moja.
Dada uliomuokota tunamsubiri. Mimi ananisaidia nini huyu? Kwa taarifa yako, sitaki kusikia habari nyingine yoyote. Tutaondoka wewe na mimi. Hii ni amri yangu. Umenisikia?
Karibuni sana ese. Dokta, samahani. Umefanikiwa?
Aisee, imeshindikana. Nimezunguka hospitali yote.
Dokta, umeenda hospitali za kila aina. Kwa hiyo huenda tabakia hivi.
Soja, nishike fimbo yangu.
Yes. Okay.
Nini?
Naona
Awenda. Unaona kweli?
kweli, naona.
Awenda unaona?
Niamini basi, naona
Hapa.
na kuona mimi.
Awenda. Awenda unaona kweli? Hapa. Awenda unaona?
Na
Awenda. Awenda. Mboni za macho yako zinafanya kazi sasa.
ndio,
Dokta. Awenda. Unaona?
ndio naona, ndio nimemwona.
Umemwona Ngusa?
Nakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Awenda. Dokta, nashukuru sana. Asante sana dokta. Asante sana.
Usijali. Usijali.
Ese, dokta nashukuru.
Usijali ndugu yangu.
Unaona?
Ndio.
Jamani, tusiendelee kupigwa na mvua. Naomba tuingie tupumzike, alafu nifanye vitu vizuri kwa ajili ya kudhihirisha furaha yangu. Tuingie ndani. Unaona kweli?
Ndio.
Karibu sana. Dokta, jisikie huko nyumbani. Karibu. Ndugu yangu Soja, kwanza nashukuru sana. Una moyo wa ajabu. Yaani kilichonishangaza Awenda amepona na bado kiasi kilichobakia umenirudishia. Ama kiko ubarikiwe. Na mimi niseme kitu kimoja, na kuombea kwa Mungu, wewe ukimaliza masomo yake uje kuwa dokta mzuri, uwasaidie watu kama ulivyomsaidia Awenda.
Shukrani.
Sawa eh? Wewe dai maise. Maana nilikuwa nakukabidhi lakini nilikuwa na wasiwasi. Je, atamta nitapeli au pia naye ataenda huko atamtupa Awenda akimbie na hizo hela? Lakini wewe ni mtu mzuri sana, ni mtu sahihi kwangu. Kimsingi mimi nataka na wewe tuwe sasa kama ndugu. Ishiishie hapa tu. Nataka wafahamu mpaka wazazi wangu. Mimi Mungu akijalia Bado kama siku kadhaa niweze kuondoka. Baba amenifuata. Kwa baba yangu yuko, sema jana ulivyoingia ulikuwa hujamuona, alikuwa ametoka kidogo. Kwa hiyo jioni tutakutana kwa pamoja, nikutambulishe kwa baba yangu, alafu wewe sasa uwe huru na familia yangu. Kesho na kesho kutwa hata nimepata tatizo, unakuja kuniona, unawajua wazazi wangu. Ndio ndugu unaanza hivyo, si ndio bwana Soja?
Yeah. Asante sana.
Kwa sasa hivi tusubiri hapa wanapika, tule, tukishakula baba akirudi tutambuane vizuri, alafu wewe sasa nikupe shukrani ili uweze kwenda kuendelea na masomo yako.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Nashukuru sana. Lakini ndugu yangu, kuna kitu nilikuwa nataka tuongee kuhusu Awenda.
Atuongee tu, haina shida, tuzungumze dokta.
Okay. Ni mazungumzo marefu, tukishamaliza kula tutazungumza, hamna shida.
Kweli?
Yeah. Ndugu yangu na tabu wewe.
Basi haina shida, haina shida Soja. Na mimi nikwambie, Awenda sasa ameona.
Ndio.
Akikubali ni muoe. Mungu anisaidie. Bila shaka nilikwambia kabla tujaondoka kuna wageni wangu ambao nawasubiria, ambao walienda mjini, hususan mmoja kwa ajili ya matibabu. Hivyo basi wageni wangu wenyewe ndo hawa. Huyu anaitwa Soja. Na yeye ndo mtu ambaye aliniunga mkono sana kwenye swala zima la kuweza kumtibia huyu rafiki yangu.
Ah, Mzee Kolela.
Soja, umekuwa sana, nimekuacha kijidogo, lakini umefikia makamu hayo. Asante bwana Soja. Vipi hali yako la?
Nashukuru sana mzee.
Sasa Soja, naomba maji ya kunywa bwana, msomi wewe.
Sawa baba.
Saidie maji ya kunywa.
Haya.
Sasa mimi si mkaaji sana. Nimekuja kwa ajili ya kumwona mke wangu mama Awenda pamoja na mtoto wake, ili niwaombe msamaha wanangu na mke wangu. Asante bwana Soja, hili ndio lilonileta.
Jirani, mbona mama Awenda na mwanae Awenda walishafariki muda mrefu? Muda mrefu sana.
Alifariki.
Walifariki muda.
Sasa naomba niende kwenye makaburi yao ili nikaombe msamaha mke wangu na wanawe.
Jirani, huwezi kuwaona kwa sababu huko walikozikwa ni kwenye mapori na hamna jirani tena anayekumbuka kwamba watu walizikiwa wapi.
Masikini Soja, asante sana. Chukua kikombe cha maji. Asante sana baba. Jirani, asante sana. Mimi sasa naenda, lakini nitarudi baadaye. Awenda na mke wangu wamefariki. Asante sana jirani.
Karibu jirani,
Awenda amekufa na mama yake.
karibu sana.
Asante. Bwana Soja, ndio wewe? Wajua mimi nakukumbuka, niliokuacha kule kijijini.
Ndio mimi mzee.
Vipi mama yako Soja?
Hajambo.
Hajambo? Nafurahi sana. Vipi masomo?
Ah, namshukuru Mungu yako vizuri.
Umeendelea vizuri mwanangu?
Ndio.
Asante sana, nafurahi kukuona vizuri sana.
Sawa sawa. Nashukuru.
Sasa baba,
Samahani Ngusa. Hivi mzee Kolela, ulibahatika kumwona mwanao Awenda?
Usinikumbushe mambo ya mwanangu. Mwanangu na mama yake wamekufa siku nyingi.
Sasa nilijaribu sana kukukimbilia ili niweze kukueleza ukweli, lakini sikukupata. Mama, kwa nini usimwambie Awenda kuwa babake yupo hai, ni mtoto wake?
Anachukua ile laana anaipeleka wapi? Mambo mengine hayakuhusu.
Zatiti! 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 Awenda, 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 Awenda. Kwa hiyo mtoto wako Awenda ndio huyu hapa.
Awenda.
Hapana Soja, huyu sio baba yangu.
Awenda mwanangu, mimi ni baba yako. Nilikuacha wewe umdogo, nikaondoka kule kijijini kwangu.
Kijiji kizima kimejua Awenda ni kipofu. Tumemlea kisirisiri, lakini watu wote kijiji kizima wanajua. Sasa mimi nitaiweka wapi sura yangu? Mimi nitakuachia mtoto wako, utamfuga peke yako, nikatafute maisha.
Baba Awenda, nitalea na nani na mimi mtoto ni kipofu?
Nasema utalea mwenyewe, utakoma.
Awenda, naomba unisamehe mwanangu, sikupenda kukuzaa kipofu.
Jirani pole.
Nisamehe mwanangu, mimi ndiyo baba yako, hilo lijue.
Baba, kwani umeniacha peke yangu? Kwani unajua thamani yangu mimi? Mbona ukaniacha nikiwa mdogo? Je, ungenikuta nimekufa baba, ingekuwaje? Nimepitia magumu baada ya mama kufariki. Mtu aliyeniokota naye pia akafariki. Nika sina pa kwenda baba mimi.
Angalia mwanangu, ndio maana mi nasema wewe ni mwanangu. Nisamehe sana mama, nisamehe sana, hata mi nasikia vibaya mwanangu, nisamehe mama.
Awenda, naomba msamehe baba.
Njoo mwanangu, usisononeke sana mama. Njoo mwanangu, nakupenda sana mwanangu, tusameane mama, nakupenda mwanangu sana, mzishi wangu.
Baba, nimekusamehe.
Sante mama, Mungu akupe afya nzuri mwanangu, nakupenda mwanangu. Sitafanya tena hii hali mbaya kweli mwanangu. Nashukuru mwanangu kwa kunisamehe, umenipa nguvu kwenye kijiji na nitafarajika sana.
Baba, mimi na imani utakuwa umejifunza sasa kwamba kumsaidia mtu sio mpaka umfahamu, lakini msaidie mtu pale unapohisi unaweza kumpa msaada. Ulilalamika sana na kunishutumu mimi kwa nini nimeuza mifugo yako kumsaidia mwanamke nisiyemjua. Kumbe ni dada yangu. Ipo nafasi ya kujifunza kwa hayo uliyoyatenda. Awenda, naomba tuishi pamoja kama dada na kaka. Ah, kweli alipangalo Mungu binadamu hawezi kulipangua. Sisi tunapanga hivi, Mungu anapanga vile. Mipango yote inaweka na Awenda. Ni dada yangu
Hutakiwi kulalamika.
Tunu.
Mungu akipangua jambo lako, hutakiwi kulalamika. Yeye ndo anayejua sababu ya kupanga na kupangua. Kwa hiyo hutakiwi kulalamika. Za siku nyingi Ngusa.
Tunu za siku nyingi, namshukuru Mungu mimi niko salama, sijajua wewe.
Mi pia niko salama. Awenda yuko
Du, hichi kijiji wa Mbeya sana. Ina maana ameshakupa habari zote za Awenda. Ukweli ni kwamba Tunu, mimi Awenda hajawahi kuwa mpenzi wangu hata siku moja. Na siku zote nilikuwa nakusubiria wewe Tunu, mke wangu, urudi tuje kukamilisha swala letu la kufunga ndoa. Kiukweli kabisa mimi Awenda sija.
Ngusa, najua yote hayo. Kama bado wanipenda.
Tunu, naota au la? Tunu amerudi na ameniruhusu nikazungumza naye masuala ya ndoa. Kimsingi Tunu bado ananipenda. Hebu ngoja nioe nitulie ili niweze kusahau yote.
Jirani yangu, Kwa nini ulinifanyia mabaya kwa mwanangu? Amekukosea nini mwanangu mpaka unafikia kunidanganya mimi, kuniambia kwamba mwanangu amekufa? Unaliona hili jambo zuri wewe jirani, kumuua mwanangu wakati yuhai? Niambie, nini maana ya kufanya hivyo?
Nisamehe jirani, ni shetani tu ndio amenifanya mpaka nimeongea yale. Naomba nisamehe.
Jirani, huyu ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Baada ya kugundua hili, hata mimi nilimuomba Mungu kuomba msamaha kwa matendo niliyoyafanya mimi. Mimi jirani, nimekusamehe kutokana na mwanao amemtendea mema mengi sana mwanangu. Kwa hiyo mimi nimekusamehe, na wewe kuna haja uombe msamaha wako kwa mambo mabaya uliyofanya kwa Mungu.
Jirani, nashukuru sana kwa kunisamehe. Naona nimejifunza, sitorudia tena. Wanangu, mama, baba, naombeni mnisamehe. Sirudii tena hiki kitendo nilichokifanya, na itakuwa ni mfano wa kuigwa kwa wanawake wenzangu. Naomba mnisamehe sana.
Tumekusamehe mama.
Nimekusamehe mama, wala usijali. Sawa.
Nimefurahi sana jirani wanangu kukusamehe, lakini kuna jambo moja jirani, napenda nikueleze kwamba mwanao jirani ameniambia sana kwamba anampenda sana mwanangu amuoe, na wewe ulikuwa ni kikwazo kikubwa sana, utaki. Je, sasa utanambiaje
Mimi jirani, sina wasiwasi, hata itendeke leo, niko radhi.
jirani? Kwa vile umekubali, umenifurahisha sana. Kwa vile mwanao kila nikimtizama ajira mwanao hajapata, ni kwamba hela hana za kufanyia harusi, nitaigharimia mimi, sina wasiwasi. Shughuli zozote utakazohitaji tutaifanya harusi hii mfano kwenye kijiji hiki.